Iko huko. Barabara kubwa sana hii. Jamani maofisa, hiki ndio kiwanja chetu mnavyokiona kuelekea hivi. Na majirani zetu umeona shule wanawake ya Bunge iliyoko pale. Nafikiri wote tumepita tumeiona.
Muhimu sana ni hii ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na katika wilaya ya Chamwino hatukuwa na hiyo taasisi. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa sana, na tunaona kwamba imekuja kwa wakati wake, wakati ambapo tumempokea kiongozi wetu, rais wetu, kuwa karibu na sisi kama wananchi, lakini kuwa na kiongozi wetu pia kuna kuwa na uhakika kwamba wakati wote kunakuwa na huduma za uokoaji katika wilaya. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni faraja kubwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais aliyetoa maelekezo kwamba serikali ihamie Dodoma na Chamwino, na sisi tumefaidika.
Siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 6, katika mwendelezo ule ule ambao Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi alifika kukagua viwanja ambavyo Jeshi la Zimamoto litajenga nyumba za makazi ya askari. Sasa kwa siku ya leo pia niko pamoja na maafisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Katika mwendelezo huo tumeanzia na mahali ambapo kitajengwa kituo cha zimamoto wilaya Chamwino. Kiwanja tumekiona kiko sehemu nzuri kabisa, na ujenzi wa kituo cha zimamoto wilaya Chamwino tunategemea utaanza mwishoni mwa mwezi huu. Baada hapo tumekwenda kwenye kiwanja cha makazi ambapo tutajenga nyumba za makazi ya askari. Viwanja hivi viko viwili, tumeanza ni kiwanja cha kwanza tumekiona, na sasa tunavyoongea hapa tuko kwenye kiwanja cha pili. Viwanja vyote kwa ujumla ni vizuri sana na tayari tumeshaviona, wataalamu wametuonyesha, na mikakati ya namna ya kuanza tayari tumeshaanza kuipanga. Tunategemea kuanza ujenzi mwishoni mwa mwezi huu wa 6 au mwanzoni mwa mwezi wa 7. Kwa kweli nizidi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tulikuwa na kero kubwa ya uhaba wa nyumba za makazi ya askari, lakini kwa hiki Mheshimiwa Rais alichotufanyia tunamshukuru sana, na tunategemea kukamilisha nyumba hizi mapema iwezekanavyo kwa wakati, kwa sababu tutajenga katika utaratibu wa force account.